Bonjour, bonjour, monsieur le gouverneur de la province Jean-Jacques Purusi et son adjoint Jean-Jacques Elekano. Moi, c'est coordonnateur Samadar Mwami Wembasi. Kwa heshima ninakuja kwenyu nikirudi audio ya pili kuwamaanisha rencontre ambayo tumefanya kulingana na kufikiri kazi ambayo tumeifanya hapa ili kuzuia adui mwenye Rwanda wa M23 na AFC ambaye amekuja kwa vitesse, ambaye mumempatia mlango kwa Bukavu, akaingia Bukavu bila risasi. Gouverneur de la province, ulikimbia Bukavu ukafika hapa Uvira, haukutuambia neno lolote, na hali tulipata habari ulikimbia na pesa zote za benki, ulikimbia na pesa za washinwa ambazo walikuwa nazo. Wakati ulifika hapa Uvira haukuturéunir, haukutusensibiliser, haukutupatia msaada wa chakula kusema tupate msaada kutoka kwako au neno ya kututia moyo kwa kupigania nchi. Gouverneur Jean-Jacques Purusi, ulitoka ulikimbia na pesa hizo zote na ukaenda, na zilikuwa pesa za province ya Sud Kivu, haikukuwa compte yako, na ile pesa njo ingesaidia vijana kupata chakula na mambo mengine, mambo ya kwetu sisi wa Maimai, mambo ya kwetu sisi wazalendo, inaomba kazi ya mingi, dawa na mambo mengine kadhalika, chakula kwa kupata nguvu ya vijana kupigania nchi. Mon gouverneur, vous avez arrivé ici, ulienda comme rien n'était, haukuenda kama baba wa nchi na baba wa province ya Sud Kivu kusudi utuambie neno kwa kupigania nchi. Pesa zote za province ulizibeba, maana ulitoka mbele ya wakati na adui alikuja, alikuwa bado hayakuya hayaingia Bukavu. Yaani Bukavu, wanajeshi wa general waliokuwa Bukavu na majeshi yote na vifaa vyote mulikimbia, muliachia adui Bukavu bila risasi, na leo unakuwa hapa Uvira ni kwa sababu ulikutana sisi. Mimi kama coordonnateur wa wazalendo nilisimama imara kuitisha wa général, notamment je félicite mon général Makanaki Kasimbira John Kadandar ambaye amesimama kuitisha wengine wa général wasiogope, waje tupiganie nchi kwa huyu Mungu tunaomba hadui hatafika hapa Uvira. Namshukuru Général Rene Itongwa ambaye tulisimama na yeye kusema ya kwamba tuitishe vijana tupiganie nchi yetu, udongo wa mababu zetu. Tulifanya ile kazi na vijana walitusikia, tulifanya masensibilisation, uulize pale kuwazuri, vijana waliingia sana waliposikia sauti ya coordonnateur Samadari Mwami Wembasi. Wakati tuliwahamasisha tukawaambia hao Wanyarwanda ni wengine vijana na sisi ni vijana, lazima tupiganie nchi yetu, tusiwe watumwa wa hawa Wanyarwanda warugaruga kutoka Rwanda. Waliposikia sauti ya Mheshimiwa General Makanaki Kadanda John, waliingia vijana kwa uzalendo wengi wa kutosha. Tulipoenda Kalimabenge tulifanya ingine kongamano kuhamasisha vijana kuingia ndani ya uzalendo kupigania nchi. Vijana waliingia ndani ya uzalendo ili tupiganie nchi ya mababu zetu. Waliposikia sauti yangu Sauti ya General Rene Itongwa, sauti ya Makanaki Kasimbira John, vijana waliingia wengi, vijana wa Kalundu, vijana wa Kalimabenge, vijana wa Makobola, wote waliingia ndani ya uzalendo. Tulipoenda Sange, vijana wa Sange wakatusikia, wakaingia ndani ya uzalendo. Mo gouverneur, tulifanya kazi ambayo haiwezi kuchunguzika. Ni weye kazi yako kushukuru uzalendo, hapana kuya kulilisha wazalendo. Na wakati ulienda haukutuachia hata sanfra, hata sake moya haukutuachia. Mpaka leo nafika hapa hauyatuita utushukuru kwa kazi tuliyofanya, wala hautupatie hata sake moya ya bunga au sake ya ndagala au ngombe. Gouverneur, Son Excellence, na kuheshimu sana. Mambo haya tunayasema kwa uchungu, maana jinsi umekuja haukukuja kwa nia ya kutuunga mkono, lakini ulikuya kwa kubomoa nguvu za uzalendo. Maana ulianza kutuita waguruguru, aseme tuache kukamata pesa ya wapetrolier, tuache buguruguru. Na wakati baguruguru walionekana wenye balikimbia province bila risasi, muliabandone province huko Bukavu bila risasi, na ukafikia hapa mo gouverneur. Na hadi gisi ulikimbia kwenda Burundi haukutuachia hata dolari ya kununua bunga. Ni mimi njo nilihangaika nipate chakula wapi, nishakusanyisha vijana, vijana washaingia, Rene Itongwa, General Makanaki, tushakusanyisha vijana, sasa tutoe chakula wapi? Ilibidi tuende kwao wafanyabiashara, kila depo sake moya moya, sa wasake mbili walitupatia wasake tatu. Tulianza kusukubia vijana huko kulinye de front. Vijana tulikwenda tukafunga njia hapo Luvungi. Sasa tungepata nguvu wakati wanajeshi walianza kujigeuza kwamba wao ndio M23 wanajeshi. Tulikuwa na mortion dire kama hangesimama Mungu pamoja na sisi. Na hapa ambapo ulipo ni lazima ushukuru uzalendo, ni nguvu za uzalendo. Mo gouverneur, hatutaki unyanyashaji wa wazalendo kwa kazi ambao wametendea serikali ya nchi ya Kongo, ambayo leo unakaa hapa na unazungumuza. Ujaribu kuangalia maneno utazungumuza na uzalendo na wazalendo, ujaribu kutuita tukae chini tuzungumuze. Nimewaambia kwamba mimi niko tayari kwa sababu ya kuipenda nchi yangu. Niko tayari kwa kila jambo lolote ambalo naweza kutokea, ili uzalendo usinyanyasike na wazalendo wasikose chakula, wazalendo wawe na nguvu. Kama leo adui anajipanga pale, tunahitaji kupata karibira, tunahitaji kupata dawa, tunahitaji kuleta wa grigri wafanye kazi yao, tunahitaji kuenda kwa waombaji wafanye maombi. Mambo tunayoyafanya ni mengi na inaomba pesa. Sasa ukikataa ya kwamba wazalendo wasiwe na hii nguvu ambayo tumepewa na wanotable wa mungini wa Uvira, tulikubaliana na wanotable wote na wafanyabiashara kwamba wa Club de Petrolier kuwe kunatoka pesa kidogo ya kusaidia wazalendo. Tulikwenda ku DGDA, DGDA imetukubalia na DGDA ikakubali kusema kwamba itasaidia wazalendo, na hatukugusa kutaksa ya serikali. Par citerne uko na $1200. Kwa nini hamwezi kurizika na ile? Mo gouverneur, hatutaki kuvuruga uzalendo. Ile taxe ya wazalendo uiache iwe standard, iwe nasaidia kwa chakula, iwe nasaidia kwa viato, iwe nasaidia kwa matorshi, iwe nasaidia kwa magodio, iwe nasaidia kwa chakula, iwe nasaidia kupata karibira ya kubeba wanajeshi. Angalia sasa leo unaanza kuhangaika, tutapata karibira wapi ya kusomba wanajeshi na kupata magari ya kupeleka wanajeshi kulinye de front. Natumaini kwa sababu ya kuipenda nchi hatutaacha, hatutakubali.
Hiyo décision ambayo nakuya wao utatengeneza mapavés, mapavés nye haukutengeneza ungali Bukavu,